Makanisa humu nchini sasa wanawataka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya tofauti zao za kisiasa. Baraza la makanisa nchini NCCK likisema kuwa ni jukumu la watatu hao kushirikiana kuangazia masuala yanayowakumba Wakenya. Elphas Lagat sasa anaarifu.
Viongozi wa kidini sasa wamekerwa na ugomvi wa kisiasa uliopo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Hivi majuzi Rais Kenyatta akidokeza kuwa Ruto ana uhuru wa kujiuzulu.
Sisi tunawaambia.
Viongozi hao wa kidini wanasema kuwa ni vyema iwapo viongozi hao wawili wangeshauriana na kutatua masuala yaliyosababisha mwanya wa kisiasa kati yao.
President and the Deputy President explore a path of reconciliation as an example to the nation that dialogue is the best route to peace and cohesive relationships.
Viongozi hao wanahimiza kuwa cha muhimu hivi sasa ni utangamano miongoni mwa viongozi na miradi itakayowezesha taifa kupiga hatua kiuchumi. Kwenye mkutano wao katika eneo la Limuru, viongozi hao wa NCCK wamependekeza kuwa mazungumzo na mipango ya aina yoyote ya katiba isitishwe hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2022.
That the general elections be held as constitutionally scheduled on August 9th, 2022. We call upon all persons or institutions to cease and desist from blocking the general elections.
Aidha, wamesema kuwa IEBC inafaa kuungwa mkono ili kuwezesha tume ya uchaguzi na mipaka wakati wa kutosha kujiandaa kutekeleza uchaguzi mkuu ujao. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.